Mungu amekupea nafasi, anajua ni kwa nini amekupea hiyo nafasi. Haleluya. Unaweza kuwa uko na mahali pa kusaidia mtu na maji ya kikombe, maji tu unampea na kikombe, maji, kikombe ya maji ya kunywe, mpe. Bwana asifiwe sana. Hujui kwa nini Mungu amefanya hivyo. Kuna kitu ambayo unaweza fanya leo ibadilishe maisha yako yote, ama kuna kitu unaweza fanya leo iangamize maisha yako yote. Bwana asifiwe sana. Nikikupea tu mfano kidogo kabla tuingie katika maandiko. Kabla Malkia Esther kuchaguliwa, kulikuwa na malkia, si eti hakukuwa na malkia. Bwana asifiwe. Lakini yule malkia ambaye alikuwa mbele ya Esther, kuna kitu moja hakuwa anafanya, hakuwa anatii mfalme ambaye ni bwana wake. Bwana asifiwe sana. Lakini alikuwa na nafasi ya kumtii. Haleluya. Na wakati ile nafasi iliisha, Esther alichaguliwa. Bwana asifiwe sana. Wakati Esther amechaguliwa, yule malkia ambaye alikuwa mbele ya Esther alikuwa anatamani sasa aweze kutii, lakini hiyo muda ilikuwa imeshaondolewa. Bwana asifiwe sana. Ule uamuzi ambao alikuwa anafanya kutotii bwana wake mfalme Ahasuero, haleluya, ulimletea shida kubwa baadaye, maana ile crown alikuwa naye ilivikwa mwingine. Bwana asifiwe sana. Na sasa alitamani sana ile crown iweze kumrejea, ile taji iweze kumrejea, lakini it's too late, imeshaenda kwa mwingine kwa jina Esther. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo nataka niseme nini? Kuna nafasi ambayo Mungu ametupea, na ile nafasi Mungu ametupea anatamani tuitumie, maana katika hiyo nafasi kuna taji unavikwa. Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Haleluya. Ekero ndakore emeremo nimbekerwe egutwa. Yaani anasema nikimaliza kazi nitavalishwa nini? Taji. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikwambie nini? Mungu akupe ile kitu ambayo huwezi kufanya. Kuna mahali pengine anapea Waefeso 6 anatuambia nini? Vaeni silaha. Bwana asifiwe sana. Zile silaha ambazo anakuambia uvae, akuambie uende ubebe mkuki mzito, akuambie uende ubebe mishale kama Goliath alikuwa anabeba panga inashikaniwa na watu ndio inuliwe. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hizo silaha ambazo unaambiwa vaeni silaha za Mungu, anakuambia vaeni haki, vaeni imani. Bwana asifiwe. Waefeso 6 mtasoma kuanzia mstari wa 13 kuendelea, mtaona hatimaye vaeni silaha zote za Mungu. Zile silaha za Mungu nakuta ni matendo ambayo unaweza kufanya bila kusaidiwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitaka kuwa mtu mzuri, hauhitaji kwenda kuomba ruhusa mahali fulani uandikiwe barua na chifu ndio ukuwe mtu mzuri. Bwana asifiwe. Kukuwa mtu mzuri ni uamuzi tu wa moyo wako. Haleluya. Ukifanya tu uamuzi siku ya leo, utakuwa mtu wa kupendeza na utakuwa na silaha. Haleluya. Na ndio sababu kuna mahali pengine tunaambiwa, basi mtiini Mungu, mpinge nani? Shetani. Naye shetani atafanya nini? Atakimbia. Lakini bila kupoteza muda, nataka tusome kwenye kitabu cha Luka 16:19, penye tunaenda kujifundisha kuhusu mtu ambaye alitamani atende mambo mazuri, lakini akawa amechelewa. Tunaongelea habari ya Lazaro na tajiri mmoja. Bwana asifiwe sana. Tunafundishwa siku ya leo kwamba yule, hebu tusome Biblia yenyewe iseme. Unajua saa zingine mambo mengine ni mzuri tunatia muhuri na neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio uhai wetu. Neno la Mungu ndio nguvu zetu. Neno la Mungu ndio mkate wa uzima katika maisha ya mwanadamu. Sikia Biblia inasema nini? Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Bwana asifiwe sana. Huyu Lazaro kuwekwa mbele ya tajiri akiwa na vidonda mingi, hakuwekwa by accident. Haleluya! Lakini alikuwa amewekwa kwa makusudi. Huyu tajiri atafanya nini? Hiyo ndio kazi. Haleluya! Kuna jambo rahisi inaweza fanyika kwa maisha yako na likae kukaa muda mrefu, kumbe ni Mungu amekuja kwa njia hiyo. Haleluya!
Wakati mwingine tulikuwa tunapewa habari kwamba mama mmoja, mama kanisa, mama mheshimiwa wa kanisa anaomba, mama mwenye ananena na Mungu akaomba na akaambia Mungu nitembelee, naye sauti inamwambia, Mungu anamwambia nitatembea, jiandae, kesho ninakuja. Bwana asifiwe sana. Tukaambiwa hiyo habari kwamba mama akasafisha nyumba yake, mama akapanga viti vyake. Haleluya. Kukatokea mtu ambaye ako na manywele tu, mtu mchafu, anatembea tu, anataka maji katika ile boma ambayo imerembeshwa. Mungu anatembea. Lakini kwa ghafla, kumbe huyu mtu mchafu amekuja, ni Mungu amevalia ile sura, ndiye aone, je, wewe unanililia, unaniomba ukifunga kwa sababu unataka mahitaji yako ama kwa sababu wewe ni mtu mzuri? Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua kuna mtu leo hii ataongea mpaka na lugha, lakini si eti ako na haja kuongea na lugha. Anaongea na lugha ndiye atajirike, anaongea na lugha ndiye ajifaidishe, ndiye apate heshima kwa watu, lakini sio vile anapenda kutumikia Mungu. Naye Mungu wakati wote anapenda kuona moyo ambao unapenda kumtumikia. Maana moyo ambao unapenda kumtumikia Mungu, sio lazima watu wakuone ndio umtumikie. Utamtumikia Mungu hata kama uko peke yako, utamtumikia Mungu hata kama huyu mtu ni masikini, utamtumikia Mungu hata kama huyu mtu ni tajiri, utabaki tu kuwa mtu mzuri na mtu mwema. Bwana asifiwe sana. Na hiyo inapendeza sana. Mungu anapendeza sana kuangalia moyo. Sasa yule mama kanisa akafukuza yule mtu ambaye alikuwa amekuja amevaa tu matangara, manguo chafu, akiomba maji. Kumbe ni Mungu amekuja kwa hiyo sura. Ameshaanguka mtihani ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Mungu akaona, sasa huyu mtu anaombanga sana, huyu mtu anafunganga sana. Sasa wacha nisimwache hivyo, wacha niende kwa mfano wa guka. Akakuja guka taoni vizuri. Guka ndio huyo, mahali pamerembeshwa, anakuja akichechemea. Anasema, "Nipeni chakula." Guka alifurushwa kama kunawaka moto. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu guka amekuja amevalia ni nani? Na Mungu naye ni wa second chance. Mungu hachoki kupea watu nafasi ingine. Akasema, "Hapana, tena nitarudi kwa huyo mama." Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akajifanyia tena sura ingine. Haleluya. Sasa wakati Mungu tena alijifalia sura ingine, akaenda kwa mfano wa mtu ambaye sasa angalau anaweza pata tu kikombe ya maji, lakini kwa ghafla aliambiwa, "Simamia huko mbali, simamia huko, kwa sababu hapa kuna mheshimiwa anakuja, hapa Mungu anatembea, hapa mahali pamerembeshwa." Lakini haikuwa hivyo matarajio ya Mungu. Matarajio ya Mungu ilikuwa kwamba yule mama, kwa sababu ya ile upendo wa Mungu, upendo wa Mungu unatenda mema kwa wenye dhambi, unatenda mema kwa wenye haki. Bwana asifiwe sana. Upendo wa Mungu unatenda mema kwa wanaojiweza na hata kwa wenye hawajiwezi, kwa wasomi na hata wenye sio wasomi, wote kwa Mungu ni kitu moja. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu hapa alitarajia ule mama ambaye amekuwa mfano mzuri, amekuwa mtu ambaye anafuata sheria za Mungu, aonyeshe mfano kwa kutenda mema. Bwana asifiwe sana. Kwa huyu mtu ambaye amekuja kwa sura ya shosho, kwa huyu mtu ambaye amekuja kwa sura ya ufukara na umasikini. Bwana asifiwe. Kwa huyu ambaye amekuja sio msafi, lakini anataka tu kikombe ya maji, aliambiwa, "Simama huko ndugu yangu, simama huko, kuna mheshimiwa anakuja mahali hapa." Mungu hakutarajia hivyo. Angetarajia ukarimu kwa huyu mama, maana Mungu wetu ni mkarimu, anatenda mema kwa wote. Angetarajia huyu mama atende mema kwa kila mtu, na hivyo ndivyo Mungu anatutazamia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba tu matendo yetu sisi ambao tumeokoka yaweze kuvutia wale hawangali gizani, waweze kuona matendo yetu mema, wamuone Mungu wetu. Bwana asifiwe. Mungu wako ataonekana kwa yale ambayo unayanena. Mungu wako ataonekana kwa yale ambayo unayatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akarejea. Tunaambiwa katika hiyo story kwamba sasa yule mama alizidi kuwasema, "Mungu, wewe hudanganyangi. Na mbona uliniambia utakuja kukuja?" Na Mungu akamwambia mambo rahisi. "Hebu tazama, nilikuja mfano wa huyu shosho ukanifukuza. Nikakuja kwa mfano wa mtu masikini ukanifukuza. Nikakuja kwa mfano wa mtu anaomba maji ukanifukuza. Nani ako na makosa?" Yule mama alilia sana. Lakini ile nafasi ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa imeshafanya nini? Imepita. Bwana asifiwe. Na hivyo ujumbe wa leo unatufundisha kwamba tenda mema wakati uko Na nafasi. Haleluya! Ule wakati uko na nafasi ni leo. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia kesho, iko na wenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuna wimbo inaimba vizuri sana lakini nimeisahau. Inasema unaambiwa okoka, unasema nitaokoka ile Jumapili inayokuja, lakini siku zinapita na miaka inapita na Yesu anakuja kuchukua walio wake. Haleluya! Sasa unaposema leo nitaokoka next Sunday na Yesu akuje leo, atakuhesabu wapi? Bwana asifiwe. Kama unaweza kutenda mema, tenda leo. Bwana asifiwe sana. Maana ile matendo yako ya siku ya leo itafanya uvikwe taji, mpendwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wacha tusome kwenye kitabu hii Luka 16 kuanzia mstari wa 19, tunafundishwa kuhusu Lazaro ambaye vidonda zimemjaa mwili wake, ni masikini, na tunafundishwa kuhusu tajiri mkubwa. Haleluya! Mavazi yake inaogopewa, ni mavazi ya pesa mingi, ni mavazi ya heshima. Ukivaa muonekane huo, hakuna mtu atakosa kusimama akukaribishe, hakuna mtu atakosa kufungulia mlango, maana ni tajiri. Lakini huyu Lazaro amekuja kwa sababu hajawekwa bure mbele ya huyu tajiri bure, hapana. Bwana asifiwe sana. Lazaro ameletwa mbele ya huyu tajiri kwa sababu huyu tajiri aonekane ni wa kuvikwa taji. Bwana asifiwe. Tusome mstari wa 21. 21 inasema, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio nakuambia kwamba sasa huyu tajiri alikuwa na nafasi ya mhudumie Lazaro, lakini sasa ameachilia zile chakula zinaanguka, mbwa wanakula, ameachilia Lazaro akule katika hizo chakula ndio ajishibishe. Ameachilia, sikiza, Lazaro aweze kulambwa vidonda vyake na zile mbwa. Alipitia machungu sana Lazaro, lakini ilikuwa ni nafasi ya huyu mtu tajiri kumhudumia Lazaro. Bwana asifiwe sana. Tusisahau wakati mmoja mahali pengine Yesu anatupea mfano kuhusu mtu mmoja ambaye alipigwa na wanyang'anyi, wezi, wakampea majeraha na yule mtu akaanguka chini akiwa katika hali ya kufa, amelala mahali pale. Yesu akasema, akatoka mtu Mlawi anaenda katika hali ya utumishi, anajua sheria ya Mungu, anajua sheria 10 za Mungu, amezibeba moyoni mwake. Bwana asifiwe. Lakini yule mtu alipomuona yule ambaye alikuwa ameanguka akiwa na majeraha, akiwa katika hatari ya kufa, Biblia inatuambia kwamba yule mtu Mlawi alipita mbali. Alisema hapana, hii sasa ni laana, hii sasa ni bahati mbaya, hii ni mikosi, nimekutana na mtu amekufa akatoroka. Lakini Mungu hakutarajia kwa wale ambao wanamjua wafanye matendo kama yale. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anatarajia wewe ambaye unamjua uonyeshe matendo ya Mungu kwa yule ambaye unamuona akiwa kwa shida. Bwana asifiwe. Akiwa katika hitaji. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Yesu akaendelea kusema, akaingia mwingine Mfarisayo. Farisayo naye anaenda kwa nyumba ya Mungu. Naye sasa Farisayo ni mtu anasema sasa, hata usiponya mtu siku ya Sabato. Ni wale watu walikuwa wanaambia Yesu usijaribu kuponya siku ya Sabato, ni watakatifu sana. Sasa naye Mungu akitazama Farisayo ambaye ni mtakatifu sana, angalau matendo ya utakatifu itaonekana kwa kumhurumia yule mtu ambaye alikuwa amepigwa na wanyang'anyi. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha niwashangaze, Farisayo aliona yule mtu ambaye alikuwa ameanguka akiwa na maumivu makali na utakatifu yake, akapita mbali. Bwana asifiwe. Naye Mungu anashangaa, je, ile utakatifu yenye wanasema wako naye, watu wanachunga sheria, basi wangemhurumia tu huyu mtu, hata wamupee maji. Haleluya! Hata wamuulize wewe ni nani, nini nimekuleta hapa? Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akaendelea kusema, Bwana asifiwe. Akapita mwanabiashara, hataendi kwa nyumba ya Mungu, anaenda biashara zake.
Yule mwanabiashara yeye anapopita akakuja na punda yake, akamhurumia yule ambaye alikuwa na majeraha. Bwana asifiwe sana. Wakati alimhurumia yule ambaye alikuwa na majeraha, akamchukua, akamweka juu ya punda wake, akampeleka hospitalini. Bwana asifiwe. Na akasema, huyu na aweze kutibiwa, apewe kila kitu na nitalipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaambiwa kwamba yule mwanabiashara alihesabiwa haki, alipata taji ya baraka kuliko wale ambao walikuwa wanaenda hekaluni. Huyu alikuwa na biashara zake, lakini Mungu amempenda kwa matendo yake mema, kumhurumia mtu ambaye aliyepigwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo tunafundishwa nini katika neno hili? Tenda mema wakati uko na nafasi. Sasa yule Farisayo, wakati anatamani kwamba anaweza kumhudumia yule mtu ndiye aweze kubarikiwa, muda utakuwa umekwisha, alishachukuliwa na mwanabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu Yesu anaambia watu wa Mungu kwamba wakati mtakataa kutenda mema, wakati mtakataa neno la Mungu, wakati mtakataa kutubu, wakati mtakataa njia ya uzima, mkisema sisi ni uzao wa Ibrahimu, hatuhitaji maneno haya, Mungu atamuinulia Ibrahimu kutoka kwa mawe watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona Mungu aliweza kumtumikia, aliweza kuinua mtu mpitaji amtumikie, kwa maana wale ambao walikuwa wanafaa kumtumikia wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So siku ya leo tunafundishwa nini? Wacha tutende mema wakati tuko na wakati. Tusipitwe na nafasi yetu, tuanze kujutia tukitamani ile nafasi, lakini muda utakuwa umepita. Tusome mstari wa 22. Biblia inasema, ikawa yule masikini, 22, ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Bwana asifiwe sana. Hapa sasa tunaambiwa nafasi ya yule tajiri alikuwa naye amhudumie Lazaro imeshakwisha. Maana sasa Lazaro ameshakufa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati tunaambiwa, hebu nirudie mstari wa 22 tupate maono hapo, tupate ufunuo. Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Tunafundishwa, kuna ufunuo mahali pale kwamba yule Lazaro alikufa, alichukuliwa na nani? Na malaika. Bwana asifiwe. Akapelekwa kifuani kwa Ibrahimu. Lakini tajiri alipokufa alizikwa. Haleluya. Ni kusema mtu wa matendo mema anapokufa angali anaishi kwa mema, angali anaishi kwa furaha, maana anachukuliwa na malaika hadi mahali pa kufarijiwa. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunaambiwa sasa, tajiri naye wa matendo mabaya, mtu ambaye hajali watu, mtu muovu, mwenye hapendi mema, na nafasi ya kutenda mema imeisha, yeye alizikwa. Bwana asifiwe sana. Tunafundishwa nini siku ya leo? Sasa muda wa tajiri angeweza kumhudumia Lazaro umeisha, maana Lazaro ashakufa na amechukuliwa na malaika. Na yeye kwa ghafla hakukaa sana, wakati Lazaro ametangulia, na yeye kwa muda kidogo akafa pia. Tuendelee kusoma mstari wa 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Bwana asifiwe sana. Kumbe kule kule kuzimu penye watenda dhambi wanaenda, wale watu wamekataa Yesu, kuna mateso mengi, kuna shida mingi. Tunaambiwa alikuwa kwa sababu ya ile uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata haikuwa inafaa muone Lazaro na Ibrahimu, lakini kwa sababu ya mateso inamuumiza, uchungu huko, moto inamchoma, tunaambiwa alihangaika, alihangaika. Anapohangaika anaangalia hapa na pale, anazunguka, ni wapi atakimbilia, ni wapi atajificha. Lakini akaona Lazaro kwa mbali akiwa kifuani mwa Ibrahimu akifarijiwa. Bwana asifiwe. Sasa anateseka. Wacha nikwambie, Ule muda ambaye alikuwa naye ilikuwa tende mema kwa Lazaro, mateso iondoke, apate mema. Bwana asifiwe sana. Lakini akatenda mabaya. Sasa muda wa kutenda mabaya ukaisha, akapatikana kwa ghafla, lazima alipwe na kila ambacho alikuwa nacho, na kila ambacho alipatikana nacho ni matendo ya ugaidi, ni matendo ya kiburi, ni matendo ya maumivu, ya kutesa. Bwana asifiwe. So alilipwa na mabaya ambayo alikuwa akiyafanya. Ndio nakwambia siku ya leo, tenda mema wakati uko na nafasi kama leo. Hii ndio nafasi ulio naye, kwa sababu Yesu akikuja leo, ukisema utatenda mema Sunday inayokuja, sasa leo atakulipa na nini? Bwana asifiwe. Sasa huyu tajiri, tukisoma mstari wa 24 inasema, akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umutume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Bwana asifiwe sana. Yaani ile maumivu, mpaka anatamani tu kiungo ambacho ni ulimi tu itulie. Ile maumivu inamtesa, ile maumivu inamuua na hakufi. Bwana asifiwe sana. Sasa anahitaji msaada kwa Lazaro ambaye hakumsaidia. Too late. Anahitaji msaada kwa Lazaro ambaye alimwachilia vidonda zake zikalambwa na umbwa. Anahitaji msaada kwa Lazaro ambaye hakumpea. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuambie kitu. Wakati unaachilia nafasi ambayo Mungu amekupea kama ya leo, inaweza fika unatamani hiyo nafasi, lakini inakuwa ni too late. Tunaposoma verse 25, Biblia inasema, Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa." Bwana asifiwe sana. Sasa nakumbushwa, naambiwa, wewe kumbuka. Haleluya. Ile wakati ilikuwa uondolewe hii mateso, wewe ulifurahia katika anasa, ulifurahia katika dhambi na uovu, naye Lazaro alikuwa anateseka sana, ulimwachilia akateseka sana. Ulimwachilia Lazaro akalambwa vidonda zake na umbwa. Ulimwachilia Lazaro akakosa chakula, akang'ang'ana kukula pamoja na umbwa. Bwana asifiwe. Sasa anaambiwa na Ibrahimu, ni wakati wako kuteseka, maana wakati wa furaha iliisha. Haleluya. Sasa uamuzi ni wako siku ya leo. Je, utaamuka katika kiburi? Utaamuka katika anasa? Utaamuka katika uovu na kujipenda? Uanze kuwa na tabia ya wokovu? Haleluya. Ni kwa sababu yeye anakuja kukulipa kile ambacho uko nacho. Akikuja kukulipa leo, anakulipa na nini umebeba? Kufinyilia watu, anakulipa na uchoyo, anakulipa na kutotaka kuona wengine. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema hivi, sikiza vizuri, anasema hivi, wewe ile nafasi ulikuwa naye iliisha ya kufurahia katika anasa na kiburi na mambo mapotofu. Sasa ni wakati wako wa kuteseka, na Lazaro ni wakati wake wa kufanya nini? Kufarijiwa. Haleluya. Tusiachilie nafasi ambayo Mungu ametupea siku ya leo. Leo Mungu anatunenea haya maneno, tusifanane na tajiri. Bwana asifiwe sana. Tuweze kutenda mema wakati tuko na nafasi kama leo. Nafasi tulio naye ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenda mema leo, baraka zako zitaachiliwa. Ukitenda mema leo, umepanda, utavuna yale mema kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Unapopanda kwa maumivu na umepanda mazuri, ukijinyima sana, hauna. Kumbuka last Sunday tulisoma kuhusu mwanamke mjane ambaye alitumiwa nabii jina lake Eliya. Bwana asifiwe. Na akaambiwa kwa neno la Bwana, "Nipikieni mkate uniletee, alafu utakaponiletea kwanza, ndio ende upike yako na ya mtoto wako." Bwana asifiwe sana. Tuko na ushuhuda ya huyo mwanamke kwamba pipa yake haikuisha mafuta na unga.
Chupa yake haikuisha mafuta na pipa yake haikuisha unga. Bwana asifiwe. Kwa nini? Alifanya vile alivyoagiza. Alitenda mema wakati alikuwa na nafasi. Haleluya. Yule mwanamke angekosa kutii neno la Bwana wakati ule, basi ile kaunga ilikuwa naye ingeisha, ile mafuta ilikuwa naye ingeisha, na angeangamia kwa njaa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati alitenda mema wakati ambao ulikuwa unafaa, sasa chupa yake haikuisha mafuta na pipa lake halikuisha unga. Sasa aliweza kustahimili wakati wa njaa kali, yeye alikuwa anakula na kukunywa. Bwana asifiwe sana. Tenda mema wakati uko na nafasi. Tenda mema, muitikie Mungu wakati anakuita, maana inaweza fika mahali hautaisikia sauti ya Mungu kukuita tena. Itafika mahali hakuna nafasi Mungu atakwambia wacheni uovu. Sasa itakuwa ni kulipa kila ambacho umeshikilia, na akikuja kama ulikuwa umekubali kubadilika, utapona, utafarijiwa, utapanguzwa machozi. Lakini anakulipa kwa kila ambacho uko naye kwa mkono siku hiyo ambaye amekukuta. Hautamwambia kwamba Mungu nilikuwa nitubu next Sunday. Hapana, hiyo itakuwa ni bahati mbaya kwako. Lazima kulipe kwa kila ambacho umeshikilia. Je, Mungu akikuja mahali kama hapa siku ya leo, atatulipa sisi na nini? Kuna wale tumekataa kuwasamea, maisha yetu imekaa katika vifungo na minyororo. Bwana asifiwe sana. Kuna minyororo ingine tunajifunga wenyewe kwa kuwabeba watu na kuwachukia na hasira kwa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Lazima tuachilie watu, lazima tusamehe, maana Yesu ambaye tunamkiri tukisema Bwana Yesu asifiwe, alitusamea sisi, akalipa gharama ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema nini siku ya leo? Ikiwa Yesu ambaye tunasema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu anasamea, mimi na wewe ni nani ambaye hatutaki kusameana? Alafu tunasema tumeokoka. Bwana asifiwe. Ni Bwana gani huyu asifiwe? Ikiwa Yesu ambaye ni Bwana wetu anasamea, sisi hatutaki kusamea, ni Bwana gani tunamsifu? Ikiwa tunamsifu Yesu leo, lazima tukubali kuwasamea waliotuudhi, waliopinga baraka zetu, waliopinga mafanikio yetu. Wacha tuwasaidie wakati tuna uwezo wa kuwasaidia, wakati tuko na nafasi. Tenda mema wakati uko na nafasi, hata kama mtu alikutesa, hata kama mtu alikuudhi, hata kama mtu alikuwazia mabaya na ukajua, hata kama alichochea ukapoteza mali zako, wakati uko na nafasi ya kumsaidia, umsaidie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu atakupa taji ya matendo mema kwa jina la Yesu wa Nazareti. Biblia inasema, tunapomalizia sasa, Biblia inasema hivi, akasema, basi Baba, nakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Haleluya! Kila ambacho nataka nikwambie kwamba tajiri alilia, tajiri alijuta, tajiri alitamani, akilia kwa sauti akisema, sasa basi mtume huko afufuke tena awahubirie ndugu zangu watano. Ni kusema angetamani amhudumie Lazaro, lakini muda hauko tena. Angetamani kutenda mema, lakini muda wa kutenda mema ushaondolewa. Kuna majira na nyakati kwa kila jambo. Haleluya! Siku ya leo majira tulio naye ni tutende mema, tuwakilishe Mungu wetu, tuwakilishe wokovu wetu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya! Tunapohubiriwa wacha tuzae matunda, tunapohubiri na matunda ionekane. Haleluya! Maana neno linatuambia kwamba huyu tajiri alilia sana, lakini akaambiwa mule duniani mnao Musa na manabii, ambaye ikiwa ndugu zako watano na walilia leo kwamba ungetamani wahubiriwe wabadilike, wasifikie mahali umefika pa mateso, ikiwa hawatasikia hao Musa na hao wengine, hata mtu afufuke hawatasikiza.
Haleluya! Nataka nikuambie kwamba kila ambacho unaweza kutenda, tenda tu leo, maana Mungu anakuhitaji leo. Mungu anakuita leo. Baraka zinaachiliwa kila siku, na hizi baraka zinakuja kwa wale waombaji wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa moyo wako umejaa unafiki, je, hizi baraka zitakufikia kweli? Zitakupita. Na ule malaika anazunguka akibariki mtu, lakini wewe mtu ambao unaenda kanisa kila siku unakosa kubarikiwa. Kwa nini? Na walevi wanabarikiwa kwa nini? Na wale watu tu wanakaa maisha ya kutojua Mungu, wanakaa maisha mazuri. Lazima tuweze kutenda mema wakati kuna nafasi, ndio tuvune kila ambacho tutakuwa tumepanda. Kila ambacho unapanda leo utavuna. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo neno la Bwana linatuambia lazima tuchukue hatua, tusifanane na yule tajiri ambaye alitamani sana hata Lazaro avuke kwa ndugu zake, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuko na nafasi, ile nafasi tuko naye tukiitumia leo, hatutabakia hivyo tena. Majibu yetu itatufikia, maombi yetu itajibiwa. Haleluya! Na Mungu ataonekana kwa maisha yetu. Wacha tuwe watendaji, tusiwe wasikilizaji. Inampendeza Mungu. Imani isiyo na matendo imekufa. Haleluya! Siku ya leo Mungu wa mbinguni aachilie neema ya kutufanya urithi wake kwa kutusaidia tuwe watendaji, tusiwe wasikilizaji, kwa jina la Yesu. Naomba tusimame tu kwa miguu yetu tunapofikisha neno la siku ya leo mahali hapo.